Unatamani kumuona Mungu lakini bado humuoni. Unajiuliza ufanye nini ili uweze kumuona Mungu? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu kwa jina la Yesu, mtu wa Mungu. Inawezekana umeshindwa kumuona Mungu kwenye afya yako, kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye ndoa, mahusiano yako na maeneo mbalimbali ya maisha yako, hujaweza kumuona Mungu. Unatamani kuona mkono wa Mungu ukitenda makuu, unatamani kumuona Mungu, unatamani kumsikia Mungu, lakini bado hujaweza kumuona. Tunaona Biblia inatuweka wazi kwamba Eliya alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa, lakini kinachomtofautisha Eliya na sisi ni bidii. Aliomba kwa bidii. Inamaanisha kwamba hata kusimamisha jua sio kwamba aliomba mara moja tu kwamba jua simama. No, aliendelea kuomba mara nyingi mpaka jua likasimama. Aliendelea kuomba mara nyingi mpaka mvua ikasimama. Aliendelea kuomba mara nyingi mpaka mvua ikanyesha tena. Kwa hiyo lilikuwa sio kitu cha mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilichokuwa kinamtofautisha Eliya na sisi ni bidii katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwandishi wa Methali 8 mstari wa 17 anaweka vizuri hapa. Anasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maana yake ni kwamba anawapenda wote wanaompenda. Lakini utofauti unakuja hapa kwenye wanaomtafuta kwa bidii tu ndio wanaomuona. Maana yake wengi tunamtafuta Mungu. Tunamtafuta Mungu lakini hatuna bidii, na ndiyo maana hatumuoni Mungu. Ili sasa tumuone Mungu ni lazima tuongeze bidii katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ili umuone Mungu ni lazima umtafute kwa bidii. Na ili umtafute ni lazima ujue kwamba unamtafuta Mungu kwa njia gani. Njia zipi ambazo utatumia kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia kuu za kumtafuta Mungu ni mbili. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, mtu ambaye umempokea Yesu. Njia kuu za kumtafuta Mungu ni mbili, ambapo unamtafuta Mungu kupitia neno na unamtafuta Mungu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba ni lazima uwe ni mtu wa kusoma neno la Mungu. Uwe na bidii katika kusoma neno la Mungu, na sio kusoma kwa ajili ya kuwahi kumaliza, kwamba Biblia yote nimeisoma yote mwanzo mpaka Ufunuo, vitabu vyote nimevisoma, nimerudia mara hapana. Ni kusoma neno la Mungu kwa kuliweka moyoni mwako, hilo neno likae moyoni mwako kiasi kwamba hata kama umelala, hilo neno la Mungu unalitafakari na linafanya kazi na linakuongoza siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba usome eti ili uwahi kumaliza. Wahi kumaliza unaenda wapi? Ukae kumaliza na halijakaa moyoni mwako, it is nonsense, useless. Haina maana, haina haja yoyote ile. Unakuwa tu umepoteza muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno likae ndani ya moyo wako, mtafute Mungu kwa kuhakikisha kwamba unabidia kusoma neno la Mungu na kulijaza neno lake moyoni mwako. Lakini pia hakikisha kwamba unamtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Manake maombi iwe ni desturi yako, maombi iwe ni tabia yako. Sio kwamba ukiomba leo unatulia mpaka upate kashida fulani au kachangamoto fulani ndio useme namhitaji Mungu uende ukaombe tena. No, jenga desturi ya kumwomba Mungu. Maombi iwe ni desturi yako, maombi iwe ni sehemu yako ya maisha, maombi iwe ni kuomba bila kukoma. Aidha umepata au haujapata, umejibiwa haujajibiwa, unaendelea kuomba. Sio umeomba mara moja tu, mara mbili, mara tatu, kwa sababu umeona hujajibiwa unaamua kukata tamaa na kuacha kuomba. Hautamuona Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna wakati tunashindwa kumwona Mungu kwenye afya zetu, kwenye kazi zetu, kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu, kwa sababu tu hatuna bidii ya kumtafuta. Kwa hiyo ongeza bidii ili uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako. Umebarikiwa sana.